Kitabu hiki cha Bwana Joseph Kraft kilinifurahisha sana. Si tu kilinifurahisha, kilinifunza mambo mengi sana. Kitabu hiki kimekomboa mamia na maelfu ya watu kupitia mimi mwenyewe. Ningependa nieleze kile kwa ufupi sana kile alichokiandika Bwana Joseph Kraft. Bwana Joseph Kraft yeye mwenyewe ni mgonjwa wa kisukari na pia ni profesa wa magonjwa, pathologist. Alipopata kisukari aliumiza sana kichwa chake. Nini kilichomsababisha apate kisukari? Unajua haya mambo, mtu anaweza akakuona una kitambi alafu anakuambia punguza kula, wewe ni mlafi, wewe ni mvivu wa mazoezi. Laiti angekuwa nacho yeye kitambi, akawa anaambiwa yeye ni mlafi, yeye ni mvivu wa mazoezi, maumivu yale ambayo wewe unayapata leo hii yangekuwa yanamsibu yeye, angejua kwamba kitambi huwezi ukakiondoa kwa kupunguza kula, kwa sababu unaenda kinyume na matakwa ya mwili wako. Mwili unakushinikiza kula, wewe unaambiwa njaa yako itegee kisogo, songa mbele, usitegee kisogo njaa yako. Hivyo hivyo hata Bwana Joseph Kraft, ye mwenyewe ni mgonjwa wa kisukari, alafu amepata kisukari na ni daktari. Kwa hiyo akawekeza maisha yake kutaka kujua kwa kina nini kilichosababisha kisukari. Alifanya tafiti yake kubwa sana, tunaita cohort study, ambayo ilijumuisha zaidi ya watu 15,000. Tafiti hii malengo yake alitaka kujua nini kisababishi hasa cha kisukari. Akafanya tafiti yake kama ifuatavyo. Nataka nikupe tu summary kiufupi. Unaweza ukakitafuta kitabu hiki kinaitwa Diabetes Epidemic and You. Alipokusanya wale watu, hatua ya kwanza aliyoifanya, aliwapima watu wote. Aliwapima kiwango cha sukari kwa kutumia kipimo tunachokiita glucometer. Baada ya kuwapima, kuna watu ambao aliwabaini obvious sukari yao iko juu. Aliwaita, nyie ni wagonjwa wa kisukari, mnatakiwa muanze matibabu. Kundi la pili ni wale watu ambao walipima sukari yao ikakutwa iko nomo, lakini Joseph Kraft hakuwaambia nenda nyumbani. Kama sisi siku hizi ni kwamba mimi naweza nikaenda pale nikapimwa, nikamwambia sukari yako iko kawaida, nenda nyumbani. Akaja pale mtu ana kilo 90 akapimwa, akaambiwa wewe huna kisukari, nenda nyumbani. Dr. Boaz, mimi nataka nipungue kilo, lakini Mungu amenibariki, sina pressure, sina kisukari. Inaweza kuwa na wewe labda uko katika makundi ambayo Bwana Joseph Kraft aliyafafanua kwamba baada ya kubaini kuna watu ambao walionekana sukari yao iko kawaida kwa kutumia kipimo cha glucometer, alichokifanya Bwana Joseph Kraft akawaambia, nyie siwezi kujiridhisha kwamba nyie ni wazima moja kwa moja. Akawapima vipimo vingine zaidi. Kipimo cha pili alichokifanya kwa hao watu, alipima kipimo kinachoitwa oral glucose tolerance test. Ni kipimo ambacho tunakuchallenge wewe muhusika kwa kutumia donge la sukari 75 gram. Baada ya masaa mawili wakapima, na baada ya masaa 5 wakapima sukari. Lakini hakupima sukari tu, baada ya kumchallenge huyu mtu na donge la sukari, hakupima tu sukari, alipima pia kiwango cha homoni ya insulin. Kwa hiyo baada ya wale watu ambao walionyesha ni wazima, baada ya kuwapima kiwango cha sukari kwa kutumia glucometer, akawa challenge kwanza na donge la sukari. Baada ya masaa mawili akawapima. Kuna watu ambao obvious nao walikuja kuonekana after being challenged na donge la sukari, wakaonekana kwamba sukari iko juu. Akaambia, nyie mnaungana na wale wengine ambao niliwabaini mara ya kwanza, na nyie mna kisukari. Kwa hiyo unaweza ukawa challenged na donge la sukari, tukakupima sukari ukaonekana uko obvious sukari yako iko juu, tukakuweka pembeni.
Kingine, kuna wale ambao walikuwa challenged na donge la sukari, lakini baada ya kuwapima after 2 hours wao walibainika pia bado sukari yao iko normal. Joseph Kraft hakujiridhisha kwamba nyie eti kwa sababu nimechallenge na donge la sukari na nimepima sukari imeonekana iko normal, basi nyie ni wazima. Hakuridhika Bwana Joseph Kraft. Alifanya zoezi jingine, aliquantify insulin hormone katika damu yao. Alienda tena akapima kiwango cha homoni ya insulin at 2 hours and at 5 hours. Kwa akaenda tena akaambia, bana, napima insulin hormone iliyopanda kuja kusawazisha hii sukari ambayo nimekuchallenge. Alipoenda kupima kipimo hicho tunaita insulin assay. Alipopima akakuta homoni ya insulin iko juu lakini sukari iko normal. Akasema, unaona wewe homoni yako ya insulin iko juu alafu sukari iko normal. Hiyo hali tunaita compensatory hyperinsulinemia. Compensatory mean that kwamba umepewa donge la sukari, umekuwa challenged, sukari ikazidi, kongosho linaitikia kwa kumwaga homoni ya insulini nyingi. Kumbuka homoni ya insulini inakuja kukunusuru sukari isizidi kwenye damu. Kwa hiyo kongosho linaitikia kwa kumwaga homoni ya insulini nyingi kuja kuondoa sukari kwenye damu. Kwa hiyo ndio maana walijikuta kwamba homoni ya insulini ilimwagwa kwa wingi ikaja ika overcome lile tatizo la sukari, na matokeo yake sukari ikapotea kwenye damu. Kwa hiyo nikikupima naonekana sukari iko normal, lakini nikija kukupima homoni ya insulini nakuta iko juu. Hii ina imply nini? Hii inamaanisha nini? Kwamba homoni ya insulini nyingi kwenye damu inashughulika kuhakikisha kwamba sukari inakuwa normal. Tunaelewana? Kwa hiyo hawa watu wakasema nyie ni watainiwa wa ugonjwa wa kisukari. Nyie ni watainiwa wa ugonjwa wa kisukari. Tunaelewana? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo magonjwa haya yanavyotokea. Lakini kuna kundi la mwisho ambapo after being challenged na donge la sukari 75 gram, kilichofanyika ni kwamba waliangalia kwamba kilichofanyika ni nini? Kilichofanyika ni kwamba waliangalia huyu amekuwa challenged na donge la sukari, sukari yake iko normal, insulin iko normal, huyu mtu ni mzima kabisa. Tunaelewana? Kwa hiyo alipata makundi matatu. Kuna watu wale ambao obvious hata bila kuwa challenge walionyesha sukari iko juu. Kuna kundi la pili ambao after being challenged walionekana obvious sukari iko juu. Lakini kuna watu wengine walikuwa challenged after, baada ya kupima sukari ikaonekana sukari iko normal, lakini hakujiridhisha, akapima kiwango cha homoni ya insulin akakuta iko juu. Akasema hii homoni ya insulin iliyoko juu ndo inafanya sukari hii isionekane iko juu kwenye damu. Akawaita wale watu ni pre-diabetic. Alafu kundi la mwisho ni wale ambao insulin ilikuwa normal range alafu na sukari ilikuwa within the normal range, ndo aliwaambia waende nyumbani. Sasa kitabu chake hiki alisema kwamba Diabetes Epidemic and You, hicho ndio kichwa cha hicho kitabu. Ila anasema should everyone be tested? Absolutely not, only those concerned about their future. Should everyone be tested? Absolutely not, only those who are concerned with their future. Inaweza kuwa na wewe pia you are concerned with your future. Inaweza kuwa wewe pia hauna makusudio mema na maisha. Ndio maana mtu anakuambia, ah bana, mimi nakula tu vyovyote itakavyokuwa. Ah, maneno siku hizi yamekuwa mengi, hiki usilee, hiki basi mimi nile tu. Usichoke kutafuta maarifa. Tatizo sisi ni wepesi sana wa kuweka nukta. Usiwe mwepesi wa kuweka nukta. Tafuta maarifa kila kukicha, alafu pembua uone kipi ambacho kinakufaa kwako. Usijikatie tamaa, usiweke nukta. Wewe umesikiliza tu Dr. Boaz unaweka nukta. Ai, kumbe ni ukweli. Endelea, usiweke nukta mapema katika kutafuta maarifa. Kwa hiyo akasema should everyone be tested? Actually not. Kwa nini aliandika hii sentence? Aliandika hii sentence kumaanisha kwamba hashauri kila mtu apime hivi vipimo anavyovifanya Bwana Joseph Kraft. Hashauri dunia nzima ikubaliane na yeye.
Ila anachoshauri ni kwamba wale wachache ambao wana mapenzi mema na maisha yao ya baadaye wafanye hiki Joseph Kraft anachokifanya. Na mimi nina mapenzi mema na maisha yangu ya baadaye, nina mapenzi mema na jamii yangu ninayoifundisha, nina mapenzi mema na mama yangu, baba yangu, majirani, marafiki kama wewe ambaye tuna interact kila siku katika mitandao ya kijamii. Ndio maana nakufundisha hii elimu kwamba unapopima sukari yako ikaonekana iko normal, kuna hatua zingine za kufuata. Ndo hicho kipimo kinaitwa oral glucose tolerance test. Unakuwa challenge na donge la sukari, halafu tena tunakupima sukari. Ukionekana uko normal, bado tena tutakuquantify kiwango cha homoni ya insulin kilichomwagwa kuja kusawazisha ile sukari. Tunataka tukujue kama we ni mtainiwa. Kwa hiyo kuna jamii leo hii ambao wanaangukia kwenye kundi la utainiwa. Kuna jamii leo hii ambayo inaambiwa sukari iko normal, nenda nyumbani. Mimi nina kitambi Dr. Boaz, nina kilo 130, lakini Mungu amenibariki sina kisukari. Si kweli. Kipimo ulichokitumia inaweza kuwa sio sahihi. Kwa nini vipimo? Kipimo hiki cha oral glucose tolerance test, alafu pia uje quantify hormone ya insulin, ni kipimo ambacho kinahitaji facilities kubwa. Kwa hiyo ndio maana sasa kipimo ambacho ni kirahisi kukitumia sehemu yoyote hata vijijini ni kipimo cha glucometer. Kwa hiyo kile kipimo unajitoboa tu hapa, sukari yako iko ngapi. Lakini tukisema tupime hormone ya insulin, I say ni very expensive na pia inahitaji facilities kubwa. Kwa hiyo ndio maana akasema should everyone be tested? Actually not. Hashauri. Kwa hiyo unaposikia kwamba tunazuia ugonjwa wa kisukari, tunafanya nini? Actually sio hivyo, kwa sababu kawaida ilitakiwa tuwapiki watu katika hatua za mwanzo. Kawaida tulitakiwa tumpiki mtu hatua za mwanzo. Yaani ukiniambia kwamba Dr. Boaz tufanye nini ili mtu asifike kwenye ugonjwa wa kisukari, tunatakiwa tumpiki akiwa pre-diabetic, akiwa ndo anaanza kupata dalili za utainiwa. Unapokuwa pre-diabetic, mojawapo ya kitu ambacho ni changamoto, kwa sababu mtu ambaye ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari, yani ni pre-diabetic, ukipima sukari unakuta iko normal. Ukipima sukari iko normal, ukipima sukari iko normal. Kwa hiyo wewe kama unataka kujibaini mapema kama unaelekea kupata ugonjwa wa kisukari au la, kipimo kile cha sukari si kiashiria chema. Ni nini ambacho utakitumia ili kuashiria kwamba wewe mwenye afya njema? Hicho ndicho ambacho nimekuwa nikifundisha kila siku ndani ya The Healthy Eating Academy, na kila siku nimekuwa nikieleza kwa nini nilisukumwa kuandika hiki kitabu, ili kukunusuru wewe uondokane na matatizo haya ya kutojua maarifa haya. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tukuangalie zaidi ili tujue kwamba we ni pre-diabetic, lakini kipimo cha sukari hakiwezi kukupiki mapema. Kwa hiyo ndio makusudio ya hiki kitabu, kilikusudia tu kwamba pia Bwana Joseph Kraft anasema hivi, inakuchukua miaka 8 kutoka ukiwa mzima mpaka kuwa pre-diabetic. Unaambiwa USA watu watatu, mtu mmoja kati ya watatu ni pre-diabetic. Sasa jiulize, sisi hapa statistical data is the problem. Hatuwezi kujua, ukigeuka hivi kitambi, ukigeuka hivi kitambi, mbele kitambi, kisogoni kitambi. Jamii imenenepa, imenenepa. What are we struggling for? Tunahangaika na nini? Tunaishauri nini jamii? Jamii inazidi kunenepa kila siku. Kuendelea kulaumiana, we ni mlafi, we ufanye mazoezi, hakuleti matunda yoyote katika jamii. Kitu gani kinainenepesha jamii? Hicho ndicho kitu ambacho tunatakiwa tufocus moja kwa moja ili tuweze kuondokana na hilo tatizo. Kwa nini? Tutaelewana huko mbeleni. Kwa hiyo ili uweze kujibaini kwamba we ni mtainiwa, jiangalie hata we mwenyewe. Kitambi, magonjwa yanabebana, upungufu wa nguvu za kiume, mara pumu ya ngozi, mara kifua kinakubana, mara mapigo ya moyo yanabadilika, magoti yanauma na nini. You could be having metabolic syndrome. Nitaeleza kule mbeleni. Huyo ni mwasisi mwingine. Kuna mwingine anaitwa Bwana Gerald Levin. Nawapenda sana waasisi hawa. Kuna mwasisi mwingine anaitwa Gerald Levin.
Nilipokuwa nasoma kitabu chake kinaitwa The Syndrome X, The Silent Killer. Syndrome X, The Silent Killer. Nini maana ya Syndrome X? Yaani Syndrome X hii alivyoitafsiri Bwana Gerald Reaven ni sawa na tafsiri ya neno kitambi cha wanga. Ukiniambia mimi Dr. Boaz ni tafsiri. Kwa hiyo ukiniambia Dr. Boaz ulikuwa unamaanisha nini kuandika neno kitambi cha wanga? Nilikuwa namaanisha kwamba ni maafa, ni maradhi yanayotokana na kuhujumu vyakula vya wanga na sukari kwa muda mrefu. Inafikia mwili unaonyesha dalili ya kutovistahimili vile vyakula. Kwa hiyo Syndrome X kwa Bwana Gerald Reaven, na yeye alikuwa anamaanisha ni nini? Ni carbohydrate and sugar intolerance. Kwa hiyo ndo maana akasema kwamba Gerald Reaven ambaye leo hii tunamuenzi kama the father of insulin, the author of Syndrome X, the silent killer. Syndrome X, the silent killer. Kitambi cha wanga kinaua kimya kimya. Wewe unasema mimi nina kitambi lakini sina kisukari. Hujijui, kumbe there is something going on. Huku tumemwona Joseph Kraft ametuambia kwamba kutoka mzima kwenda kuwa mtainiwa, kuwa prediabetic inakuchukua miaka 8. Na kutoka prediabetic at the time when wewe ukienda hospitalini unalalamika maradhi mengi, lakini ukipima sukari iko normal, unaenda kuambiwa punguza uzito, punguza uzito. Hatua hiyo ndio uko prediabetic. Inakuchukua miaka 5 kutoka prediabetic kwenda kuwa diabetic. Hebu tizama, Bwana Joseph Kraft alituambia kwamba the natural history of diabetes, it takes you 13 years kuja kuonekana wewe sukari imepanda kwenye damu. Miaka 13 inakuchukua wewe ukiwa unahujumu vyakula vya wanga na sukari. Ndio maana kitu ambacho kinakufanya wewe upungue haraka na mwingine apungue polepole ina depend na degree of intolerance ya kwako na yule mtu mwingine, na hiyo ndio inayomtofautisha. Mwingine anapona haraka, mwingine anapona polepole. Ni kwa sababu jinsi. Kwa hiyo wewe ambaye unaona kwamba oh, nyama uzembe, kitambi, dalili zote ya kwamba unaumwa ila umejikatia tamaa, oh, mimi unene wa ukoo, unaanza tu sasa kunywa pombe, vinywaji, nini, wewe unafukia tu kwa sababu umejikatia tamaa. Unajikuta kwamba ndivyo unavyozidi kuongeza ule usugu. Usikate tamaa, endelea kutafuta maarifa, usiweke nukta. Kama wewe umefanya hiki hakijakupa matunda, jaribu kingine.